Mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tumekutana tena mahali hapa kwa ajili ya neno la Yesu Kristo, habari njema za wokovu. Na sasa napenda ufunike macho pale ulipo, msikilizaji wangu na mpendwa wangu, tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, mfalme utukufu, Mungu tupendaye, uliyemtuma Yesu kwa ajili ya maisha yetu tulipopotea duniani dhambini, turejee kwako tena kwa mara nyingine. Jina lako litukuzwe mno kwa upendo na makusudi yako mema kwetu wanadamu, maana hupendi mwanadamu apotee na kuangamia dhambini, lakini wote wafikirie toba na kukugeukia. Asante mno kwa nafasi uliotukirimia. Tunauliza uwepo wako na nguvu zako zipate kutembea na kumgusa kila mmoja anayesikiza neno hili na kumfungua vifungo vyote katika maisha yake kwa jina la Yesu, na kuita jifunue, tembea pale alipo na msikilizaji, kutana na mahitaji yake na shida zake, leta majibu sahihi, kwa kuwa wewe ni mkamilifu katika kutenda kwako. Utukuzwe mno kwa Roho Mtakatifu atendaye kazi siku zetu katika kizazi hiki, kukigeuza kikuelekee. Asante kwa ushindi mkubwa juu ya shetani na kazi zake. Asante kwa baraka tele kwa ulimwengu ulizokusudia kwetu wanadamu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Na sasa napenda tusikie neno la Mungu leo, habari njema za Yesu Kristo, habari njema, injili ya Yesu Kristo, injili ya wokovu, habari za wokovu wa roho zetu na maisha yetu kwa jumla, habari za wokovu wetu juu ya roho zetu na maisha yote kamilifu. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 4, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 23 mpaka 25. Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, yani Yesu Kristo, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari njema za Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwokozi wa ulimwengu, tumaini la mwanadamu la hakika. Tunaona jinsi ya maisha yake Yesu hapa ulimwenguni alipokuja. Alikuja katika ulimwengu uliokuwa umefikia kikomo, umefikia mwisho, umechanganyikiwa, umekosa matumaini, yani wanadamu. Kila mmoja anangojea kitakachotokea ndicho, hana tumaini tena, hana majibu. Kwa watu wakiwa wamefungwa na vifungo vya giza, vifungo vya magonjwa, dhambi zilizokithiri, watu wakiwa wameenda mbali na uso wa Mungu kabisa, na hakuna hata mmoja anayemtafuta Mungu. Wote wameharibika, wanajiendea kila mmoja atakavyo. Hali hii ilileta huzuni duniani ya kutisha, kwa sababu kila mmoja aliishi kama vile alizaliwa kwa bahati mbaya. Na wakati maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake, kwa makusudi yake, alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Kwa alikuwa na mpango mkamilifu Mungu juu ya mtu duniani. Na ndio maana uumbaji wake wa kwanza ulipendeza sana. Hakuna chochote kilichokuwa kimepungua ukamilifu wake, vyote vilikuwa kamili.
Viliweza kutosheleza mahitaji yote ya mwanadamu bila kupungukiwa chochote, bila kuwa na kitu chochote ambacho kinaleta madhara kwa mtu. Vyote vilikuwa vyema. Biblia inasema tena vyema sana. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu ulikuwa mkamilifu na alimuumba mtu mkamilifu, lakini dhambi ilileta madhara katika ulimwengu, kuharibu kabisa uumbaji wa Mungu na kuleta laana kubwa juu ya mtu. Na ndio maana leo tunaishi katika mazingira magumu ya kutatanika, ya kukosa matumaini, ya kuishi kama vile uliumbwa kwa bahati mbaya kama nilivyosema, na kama vile mtu mwingine analaana anasema, kwa nini nilizaliwa? Kwa nini nilizaliwa? Mwingine anaweza kusema kwamba ni afadhali ningekufa wakati mama yangu anajifungua. Kwa nini anapokutana na shida, anapokutana na majaribu, matabu na magonjwa yasiyoponywa ponyeka, anafikiri mtu anafika mbali kabisa kiasi ambacho anakosa kabisa matumaini. Na ndio maana kuna wengine wanakunywa sumu kabisa, hata wengine kujiua kabisa, mpaka unajiuliza kwa nini huyu mtu ajiue? Kumbe alifika kiwango cha juu cha kuwaza kutaka kutoka katika shida yake, lakini ameshindwa kabisa, shida zishi. Mwingine ametenda dhambi mpaka amefika ambapo sasa ameharibika, hata kutenda dhambi tena hawezi. Amezekea kwenye madhambi, aibu yote imemfunika, na hivyo amekuwa kama si mtu tena, kama kitu tu ambacho ni cha kuangamiza au kupoteza. Sasa ndio maana Biblia inazungumza kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu usiopendeka. Lakini Mungu aliupenda kwamba huu ulimwengu ulioharibika unaweza kutengenezeka, kwa sababu mharibu aliyeharibu ulimwengu ni mwanadamu. Sio kwamba kama nilivyosema ulimwengu uliumbwa vizuri, lakini mwanadamu aliuharibu ulimwengu. Dhambi iliharibu ulimwengu. Ndio maana dhambi ni adui wa mtu. Japokuwa mwanadamu anapotenda maovu inafikiriwa kama vile ni starehe au ni maisha, ndio maisha, lakini mwisho mtu anajuta. Hata yule anayetenda dhambi sio kwamba anayo furaha, anajuta. Unajuta kwa nini? Matokeo yake si mazuri, yanakuletea hasara tu. Unaweza kutapanya mali, fedha, Unaweza kuchukua magonjwa kwenye madhambi hayo. Unaweza kukutana na mikosi au wengine mpaka wanaishia jela. Ndio maana leo unakuta kuna watu wengine wamefungwa jela miaka yote, wengine wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu ya maovu ya mtu aliyofanya kidhani kwamba ni maisha yanayostahili kuishi. Sasa yameleta matokeo maafa, majanga. Mtu anauawa, mwisho anaacha familia. Uone ubaya wa maisha ya dhambi. Yanaweza kusababisha kabisa ukaacha watoto, ukaacha familia, ukaishia jela au ukauawa, ukanyongwa, na mwisho ukapoteza maisha bure ambayo Mungu hakutaka yatokee vile, maana uliumbwa uishi kwa manufaa ya Mungu na kwa faida ya Mungu, na wewe ufurahie uumbaji wa Mungu. Huo ndio mapenzi ya Mungu. Uumbwe, uliumbwa, niliumbwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa makusudi ya Mungu. Mungu afurahie kiumbe wake na kiumbe chake kimfurahie Mungu wake. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini dhambi iliporuhusiwa na mtu alipoikubali, imeleta madhara mengi. Hata wale ambao wanaishi dhambini leo wanafanya kila wanachotaka: uzinzi, uuaji, ujambazi, ubakaji, si usagaji na kadhalika na kadhalika. Sio kwamba wana furaha, japo kwa wanafikiri kwamba wana furaha. Ni kupagawa, kuzidiwa uwezo na nguvu iliyo nyuma yako ambayo huiwezi kuiacha au kuikana mpaka upate msaada mwingine. Kwa hata wanaofikiri kwamba wana furaha, sio wana furaha, wana majuto. Ungetazama moyo wako ungekuta ndani ya moyo ana majuto. Ana majuto. Kwa nini? Maisha anayoishi hayafai. Maisha ya aibu, ya shutuma duniani. Watu wanayashtumu. Kwa nini? Dhambi Dhambi ni adui, hata kama ungefikiri ni starehe unajidanganya. Maana udanganyifu wa shetani kwamba yale maovu yote wewe ufikiri ndiyo starehe. Kumbe shetani akijua kabisa kwamba unapoishi maisha hayo ndipo unapomkosea Mungu na kutengana na Mungu na kukosa msaada wa Mungu alioweka kwa wanadamu wote duniani. Unakuwa katika mipango na mikono ya hatari wakati wote kuangamia. Kwa sababu bila Yesu Kristo maishani mwako uko hatarini wakati wote kuangamia, wakati wote. Uko hatarini wakati wote kufanyiwa chochote na Ibilisi. Hakuna kizuizi, hakuna kinga. Kwa unaishi katika maisha ya hatari yasiyofaa. Na hii ndio maana ya habari njema za Yesu na kusudi la Mungu kumtuma Yesu. Kwa sababu aliona watu wamechanganyikiwa, wamechanganywa na kujichanganya na kuchanganyikiwa. Na hakuna anayemtafuta Mungu, hakuna anayeona njia salama. Kila mmoja anaona kama ni giza tu mbele yake. Kwa anachotaka afanye, kitakachotokea ndicho hicho hicho. Na pengine ndio maisha unayoishi hata sasa wewe. Na kwa namna hiyo unatafuta kwamba labda afadhali kufa. Na ndio maana mwingine anasema afadhali kunywa bugia bangi alafu ikoroge ufahamu aishi kama hayupo wakati yupo. Na ndio maana wengi wameharibika. Walifikiri kama amepoteza afanye nini, hana cha kufanya. Na ndio maana leo unaishi katika hatari hiyo mwanadamu. Na hicho mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni mbaya. Mungu ameweka kipindi ambacho atamhukumu mwanadamu bila huruma, na huwezi kukwepa hukumu ya Mungu, huwezi kukwepa kamwe. Inakuita, unasogelea hata sasa hukumu ya Mungu. Kwa sababu kadri unavyoendelea kuishi ndivyo unakaribia hukumu ya Mungu ambayo hutaiepa, hutaikwepa. Ufe usife, huwezi kukwepa hukumu ya Mungu. Hii na ni hukumu ya kutisha, kwa sababu ni hukumu ya milele ya kuishi mahali pa mateso milele na milele. Inawezekana kwamba hata sasa unaishi katika maisha magumu, lakini hujamwamini Yesu, hujaokolewa. Ufahamu kabisa hayo maisha unaona maisha magumu sasa, hayo ni kidogo sana. Maisha yanayokuja mbele yako kama hutamwamini Yesu na kumgeukia, yanatisha. Hii ni mfano mdogo katika maisha unaishi sasa ya tabu, lakini yanayoishi yanakuja yanatisha, yanahuzunisha, ambayo hayana huruma. Ule mkono Mungu, maana Mungu atakapomwadhibu shetani na mashetani yake yote na wajumbe wote, wafuasi wake wote waliomuunga mkono Ibilisi kwenye madhambi yake, unakuja wakati wa kutisha ambao hutauepa, wala hakuna ujanja wala usomi kwamba labda mtu atatengeneza utaalamu fulani wa kumfanya kwamba asurvive awe salama, angalau apate nafuu nafuu. Ni wakati mbaya, na huo unapaswa uelewe, kwa sababu mara nyingi watu hawezi kujua, nafikiri naishi wanataka wasikize tu maneno ya Mungu ya kwamba tu Mungu anawapenda na kadhalika. Ufahamu kabisa Mungu anakupenda utoke dhambini, sio uishi uendelee kuishi dhambini. Upendo wa Mungu ni wa kumvuta mtu atoke kwenye dhambi aje kwake ambako ni salama. Na huko Mungu ndio maana ukombozi wake ni bure, alilipa mwenyewe. Maana vinginevyo ingekuwa si rahisi mtu kutoka, pengine ungegharimu pesa nyingi ambazo yule ambaye ni maskini ambaye hajiwezi asingeweza kupata, lakini yeye alilipa mwenyewe kwa gharama ya kifo cha mwana wake Yesu. Alimwaga damu msalabani kwa ajili yetu, ili kila mmoja anaishi nje ya usalama wake arudi kwake. Hiyo ndio njia ambayo Mungu alitengeneza, ya kwamba hii dhambi ili kome kwa mtu lazima gharama ilipwe, fidia ya uovu aliofanya mtu. Mungu ndio maana anashughulika mpaka leo. Ni miaka zaidi ya 2000 na kitu sasa, Mungu anashughulika kutafuta mtu arudi atoke dhambini. Uangalie hiyo gharama tu, ule muda wenyewe kibinadamu, miaka 2000 na zaidi sio mchezo, kwamba Mungu anashughulika. Hiki ni kizazi cha Agano Jipya, lakini Mungu ametoka huko nyuma miaka maelfu, Anashughulika na mwanadamu toka alipotenda dhambi. Ule muda tu unatosha mtu kumfanya afikiri kwamba hivi kuna nini mbele ambacho kinamfanya Mungu kabla ya hayo mbele ashughulike na mtu kwa gharama kubwa namna hii na kwa kuwatumia watumishi wengi mbalimbali. Na je, nini kitatokea mbele? Kuna nini? Mungu anajua kifo cha hukumu ya kutisha. Kwa wakati huu tulio nao tunaohubiri ni wakati wa kumalizia. Tunamalizia. Maana kama ni wokovu, watu wako tele waliokolewa. Wakati unasema we mwenyewe hakuna wokovu sijui nini, unajisumbua. Wako maelfu wameokolewa mbinguni, walishakufa. Maandiko yanasema wamelala mauti. Hao wako walishamwamini Yesu, walikufa katika wokovu. Na walipokufa katika wokovu walienda moja kwa moja mahali pa kustarehe, kupumzika, wakitungoja sisi tulio hai, ili ifike wakati sasa kwamba Mungu ameweka mpango. Ukisoma katika maandiko matakatifu kuna vipindi mbalimbali ambavyo Mungu ameshughulika na mwanadamu. Leo tuko kwenye kipindi cha mwisho, kipindi cha saba cha neema, cha kumalizia. Vipindi vingi ameshughulika na mwanadamu. Katika kila kipindi Mungu aliweka mpango namna ya kushughulika na mtu atoke katika maovu. Kwa hiyo tunapohubiri, manake kusudi na shughuli kubwa ya Mungu duniani ni kushughulikia mtu mwenye dhambi atoke dhambi. Hiyo ndio shughuli kubwa. Kama ndio mradi, basi ndio mradi mkubwa wa Mungu, mtu atoke dhambini. Hana shughuli nyingine zaidi Mungu, ni hiyo tu, aliyepotea arudi. Na hiyo ndio ilimleta Yesu, na hiyo ndio njia na ndio neno kuu, kama ni kuhubiri la kuhubiriwa kufa na kupona. Mtu ahubiri mpaka azimie madhabahuni, ili watu watoke dhambini, wasijichanganye na dunia, kwa sababu dunia imefikia mwisho, imechoka, itatupwa motoni upesi. Kwa wakati tulio nao ni wakati wa kufanya maamuzi. Hakuna wokovu ng'ambo ya kifo, hakuna. Hata mtu angekwambia afadhali tutakuombea sara kwenye mazishi, sio kaburini pale tukuombea ili kwamba pengine usamehe na Mungu. Hakuna msamaha wa jinsi hiyo. Mungu anaitwa Mungu wa walio hai, sio waliokufa. Maana Mungu sio mfu, hashughuliki na maiti. Hata we mwanadamu huwezi kuongea na maiti. Ukiongea na maiti watakwambia ni kichaa. Vipi? Wakute sio maiti amelala hapa, unaanza kuongea na hujambo, sijui habari za huko mauti. Watasema vipi kichaa huyu? Sasa sembuse Mungu. Mungu aongee na wafu waliokufa duniani? Hakuna. Anaongea na wanadamu. Ndio maana anaita wanadamu, anatuma wanadamu kama hivi ninavyokuhubiri. Ameniamrisha nihubiri, nikuhubiri kwamba ndugu yangu, dada yangu, binti yangu, rafiki yangu, jamaa yangu, wewe uliyeumbwa na Mungu, maisha yako ni ya thamani, Mungu anayataka. Toke huko uliko, ni mahali pa hatari, pa maangamizi. Mungu amepanga kuikusanya dunia hii katika kiganja cha mkono wake na kuitupa motoni, iwake, iteketee, ifanywe dunia mpya na mbingu mpya ambayo haki ya Mungu inakaa ndani yake. Maisha mapya, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Mungu ataikamata dunia hii aikusanye pamoja kwenye kiganja chake na watenda dhambi wote na kuitupa motoni, iunguzwe na kufanywa upya kwa uwezo wa nguvu yake neno lake. Kwa wakati huu ni wakati wa wokovu, wakati wa watu kuokoka, wakati wa watu kutoka kwenye madhambi, kutambua kwamba yuko Mungu aliyetumba, anaitwa Mungu mtakatifu asiyekubali kabisa dhambi katika maisha ya mtu. Maana alituumba sisi bila dhambi. Mtu aliumbwa bila dhambi, aliumbwa safi, mtakatifu, mfano wa Mungu. Hakuna mfano wa dhambi. Hawezi kuwa mfano wa Mungu wakati amejaa dhambi, amejaa matamaa mabaya, amejaa uwaji, uzinzi, ukahaba, fikra mbaya, maonezi, dhuluma, mateso, manyanyaso kwa wengine. Hawezi kuwa Mungu. Mungu sio tabia yake. Tabia hizo ni za shetani.
Shetani ndio dhulumati, anadhulumu maisha ya mtu. Ndio maana anakutumikisha kwa sababu hana faida na wewe, kwa anakufanya kama chombo tu cha kutumiwa kwa faida zake, akijua kabisa maangamizi yanakuja. Shetani anajua. Ndio maana kadri tunavyoendelea kuishi, miaka inavyoendelea kuishi, shetani ataendelea kuchochea hasira yake na utendaji wake. Hayo maovu unaona ni maovu au maisha magumu unayoona yataendelea kuwa magumu. Kwa nini? Anayesababisha maisha magumu ni Ibilisi, shetani. Yeye kwa hasira yake, kwa sababu anajua hukumu yake ni kali na tisha, na mashetani aliyowasi nayo mbinguni. Hiyo inampa hasira, inachochea hasira. Akifikiria ile hukumu inayokuja ya kutisha, anakasirika, maana hakuna msamaha. Hata angetubu hawezi kusamehewa. Na kwa maana hiyo sasa hasira yake ni kali kwa wote walio wa Mungu. Ndio maana hata waliookoka wanaweza kuwa wanapita kwenye majaribu sasa hivi, ni hasira ya shetani. Shetani ana hasira na mtu aliokoka. Kwa nini amenikimbia? Yeye anajua kabisa wivu wake shetani kwamba huyu anaenda kwa Mungu, maisha yake yatakuwa raha daima. Hayatakuwa kama anayoishi sasa ulimwenguni. Mungu amemwandalia aliokoka maisha ya baraka, maisha mema, maisha ya kuishi pamoja na Mungu, maisha ambayo hahitaji taa, hahitaji sijua, hahitaji chochote, hahitaji ulinzi wala usalama, maana kula hakuna uovu, hakuna chochote. Mungu ndiye mtawala. Na hapo ndipo ambapo tutaishi tunaookolewa. Tunapodumu katika wokovu, tunatazamia kuishi katika ulimwengu ule ambao unaitwa mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki inakaa ndani yake. Naitarajia ile nchi kwa shauku, na moyo wangu umejaa huruma kwako wewe ambaye bado hujaokoka, hujafanya maamuzi, na kushauri na kuita, na tena kushauri si ule ushauri mwepesi wa nguvu, kwamba toka uliko, jiponye nafsi yako, fanya maamuzi ya busara, uje kwa Mungu akusamehe. Anasema wote wanaokuja, Yesu anaita, njooni nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, na mimi nitawapumzisha. Huo ndio wito wa Yesu wakati wote, usiku na mchana. Ndio maana leo watu wanaokolewa kila mahali. Mimi nimeshangaa siku za leo, kila nakopita nikiongea na watu kidogo tu wanasema tunahitaji kuokolewa. Nawaambia piga magoti, wanapiga magoti, wanatubu dhambi, wakubwa kwa wadogo, wenye nafasi zao, wasio na nafasi zao. Kwa nini? Wanatambua, wanaelewa baada ya kuongea nao, na wanajua kabisa kwamba haya si maneno bure, ni maneno, kwa sababu wanafahamu historia ya Biblia toka nyuma, Mungu alivyohukumu ulimwengu waliokataa. Lakini wengine wanafikiri kabisa kwamba hivi kweli hao watu wanaokufa duniani wanaenda wapi? Je, ni mwisho kifo? Hapana, Biblia inasema kwamba baada ya kifo hukumu. Maanake ni kwamba unatoka katika ulimwengu huu, unapokata roho, unatoka katika ulimwengu, mwili wako unaanguka, unachomoka, unavaa mwili mwingine, unaitwa mwili wa roho. Huu mwili ni sawa na kama huu, unajisikia vile vile kama unavyojielewa, isipokuwa ni mwili tofauti na huu, unaitwa mwili wa roho. Huwezi kuushika. Ukishika unaona kama umeshika hewa, lakini unaona umbo la mtu. Huo unaitwa mwili wa roho. Sasa huo mwili inategemea unapokufa unavaa hali gani ya kiroho. Maandiko yanasema siku ya hukumu wote watafufuliwa waliokufa, toka mtu wa kwanza aliyekufa mpaka wa mwisho, siku na kipenga kitakapolia cha hukumu, kwamba sasa ni wakati wa hukumu ya mwanadamu duniani. Wote watafufuka, wote, kila mmoja asimame mbele ya Mungu, wote. Sasa kumbuka, fikiri kwamba sasa hivi ukifa katika dhambi unaenda mahali pa mateso ya kutisha, lakini bado kuna nafasi ya hukumu ya mwisho, mwisho wa dunia. Hapo wote watarudi katika miili yao tena, alafu wasimame mbele ya hukumu ya Mungu.
Na hapo ndipo penye hukumu ya kutisha ambayo ukiwa na mwili huo wa roho na ulikuwa mwenye dhambi, utaingia nao jehanamu. Utaungua, utateseka huku unajielewa. Shetani leo anainua mahubiri mengi ya uongo kudanganya watu, ya kuwapatia ukombozi wa muda, raha za muda, raha za kitambo, furaha za kitambo za sasa. Wanasahau kukuambia ukweli kwamba, au wanakwepa kukuambia ukweli kwa sababu wenyewe hawana ukweli, au wenyewe ni waovu. Waovu wenyewe hawana matumaini ya kwenda mbinguni. Kwa watakwambia maneno rahisi rahisi tu ya kukufariji fariji uende kusali hapo unaposali, bila kukuambia ukweli kwamba lazima ufanye maamuzi ya kumwamini Yesu ugeuke, maana mhukumu wa dunia yote ni Yesu Kristo peke yake. Ndiye aliamriwa na Mungu, ukubali usikubali, mhukumu wa wanadamu wote ni Yesu. Yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu, yeye peke yake. Hayuko nabii nani wala pasta nani wala askofu nani wala popu nani wala nani, hayuko. Ni Yesu peke yake. Utasimama mbele yake, kwa sababu yeye ndiye alimwaga damu yake msalabani. Yeye ndiye alikufa kwa ajili ya watu. Hakuna aliyekufa mwingine kwa ajili ya watu, hayupo. Ni mmoja tu, Yesu Kristo ndiye alitoa uhai wake. Huyo ndiye kwa mwisho atatoa amri usimame mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, utoe hesabu ya mambo yote, maneno yote uliyosema, matusi yote uliyosema, dhuluma zote ulizofanya, maonezi yote uliyotenda, uongo wote uliofanya, madhambi yote uliyofanya, yote utasikia mbele yako chwa yalivyo, hutajitetea. Hata ungesema utasikia tu unaelekea huko alikoingia shetani na malaika zake waliomwasi Mungu. Leo muamini Yesu Kristo na kuita kwa huruma za Mungu. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee, asipotelee jehanamu, asipotelee kwa shetani, asipotelee kwenye maovu, asipotelee kwenye dunia iliyopotea, dunia iliyokosa mwelekeo, inayumba yumba, inangojea tu itumbukie ghafla, itaanguka upesi. Maandiko yanasema haitainuka tena. Yesu anakuita peke yake. Ndio maana amelituma neno lake. Anashughulika na roho ya mtu, anashughulika na mwili wa mtu. Roho ya mtu Mungu anataka ibadilishwe, izaliwe upya, ipokee uzima wa Mungu, itolewe uzima wa mauti au mauti ya shetani itoke. Mungu akupe uzima wa milele ndani ya roho yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mungu akusamee madhambi yako yote. Na huu ndio wito na hili ndio kusudi la Injili ya Yesu Kristo. Ufunguliwe ufahamu ule ambao shetani ametia giza. Maandiko yanasema shetani anatia giza ufahamu, anaupumbaza, anaukoroga kwa nguvu zake za kipepo, ili uamini uongo, usiamini ukweli, uamini kitu kingine badala yake. Kwa sababu shetani anajua kabisa ndani ya moyo wa mtu kuna force, kuna nguvu inamsukuma kwamba atambue Mungu, mtu atambue kwamba Mungu yupo. Na kwa kuwa anatambua anasukuma na hali ya ndani ya dhamiri yake kwamba yuko aliyekuumba, anahitaji kuabudiwa. Sasa anachofanya shetani ni kukugeuza, kusimamisha kitu bandia, ukiabudu hicho baada ya Mungu mtakatifu wa kweli. Ndio maana wengine walitengeneza masanamu, wengine wanaabudu majoka, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu watu, wengine wanaabudu fedha, wengine wanaabudu heshima zao, wengine wanaabudu mamlaka zao. Hizo ndio wanajivunia, wanasahau kabisa kwamba wao ni watu tu walizaliwa na mwanamke, na siku inakuja wanaweza kutoweka wakati wowote. Mtu ujue hilo, na ndio maana hekima na busara ni kutambua kwamba wewe ni binadamu tu, mwisho upo wa kuisha kwako, na hivyo Ufanye maamuzi ya busara, umtafute Mungu aliyekuumba, na yeye hupatikana katika Kristo Yesu. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine. Wala useme kwamba hakuna njia nyingi za kufika mbinguni. Hizo ni njia za duniani, zinaweza kuwa nyingi, lakini ya kwenda kwa Mungu iko moja tu. Huwezi kusema kama mtu mwingine anasema, unajua ni sawa sawa na duniani tu. Kuna mtu mwingine anaweza kusafiri kwa gari, mwingine kwa pikipiki, mwingine sijui kwa ndege, sijui mwingine kwa treni, vyovyote vile. Hizo ni njia za wanadamu. Ni njia za wanadamu. Njia ya Mungu ni moja tu. Wote Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Mungu bila kupitia yeye. Ndio maana yeye ndiye alikufa msalabani. Soma historia. Ukweli wa kifo cha Yesu kilitokea kweli kwa ajili ya dhambi za mtu. Nani alikufa mwingine kwa ajili ya mwanadamu? Sema, nani alijitoa uhai wake kwa ajili ya mwanadamu zaidi ya Yesu? Ni yeye peke yake. Wengine walitokea tu ambao walizungumza maneno mengi makubwa kuhusu Mungu au ibada au kuabudu, lakini hakuna hata mmoja katika hao aliyetoa uhai wake msalabani akasema najitoa kulipa fidia dhambi ya uhai. Maana aliyepotea ni mwanadamu, amemkosea Mungu, na madai yanataka fidia ya damu takatifu ya mtu mtakatifu ambaye hajawahi kugusa dhambi kabisa. Mtu safi, damu yake ni safi. Ndio maana Biblia inasema hakuonekana mtu duniani ambaye hakugusa dhambi, maana wote wamezaliwa na Adamu aliyegusa dhambi. Kwa Adamu alipokuwa anatenda dhambi, wote tulikuwa katika viuno vya Adamu. Kwa tumezaliwa chini ya dhambi, chini ya laana. Na kwa maana hiyo tunahitaji ukombozi kutoka katika viuno vya damu tupate uzao mpya, na uzao mpya ni Yesu Kristo. Sasa katika Yesu Kristo tunapomwamini tunazaliwa upya, tunafanyika watoto wa Mungu, sio watu wa Mungu, watoto wa Mungu waliozaliwa si kwa mbegu ya kuharibika, si kwa nguvu ya kibinadamu au njia za kibinadamu, lakini kwa neno la Mungu tunalolihubiri. Napohubiri hapa natangaza kuzaliwa kwa mtu. Uwe mmoja wapo jioni leo. Bwana akuzae, akupe neema, upokee neno hili la wokovu, ubadilishwe roho yako, uwe mtu mpya ndani ya Yesu Kristo. Hiyo moja. Lakini mbili, Mungu akuponye magonjwa yako, magonjwa au shida zako, maana Mungu ni mponyaji, yeye ni stadi wa kazi. Yesu Kristo alitumwa, na maandiko yanatuambia kabisa, ukisoma katika Isaya ile 53, nisome Isaya 53, maandiko yanatuambia jinsi Yesu alivyoshughulika na afya na shida mbalimbali za watu duniani. Katika Isaya 40:53 nitasoma, kuna maandiko mengi. Sura hii unaweza kuisoma wakati wako wewe ambao unaweza kusoma Biblia mahali pako nyumbani ukajisomea kwa makini na kwa kutafakari. Mimi nitakusomea mistari miwili tu, wa 4 na wa 5. Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Amechukua masikitiko yetu. Nani? Yesu. Masikitiko yetu yote yaliyoko duniani. Una masikitiko gani? Umekutana jambo gani zito? Jambo gani linakusibu, linakusumbua moyoni mwako? Labda umedhulumiwa au umeonewa, umefanywa chochote, au umekataliwa, au na tabu ya mwili, labda magonjwa, kwa una masikitiko. Maandiko yanasema Yesu alikuja kuchukua masikitiko yetu. Amejitwika huzuni zetu. Huzuni, una huzuni gani? Dhambi huleta huzuni, magonjwa huleta huzuni, Tabu zinaleta huzuni. Unawezekano unahuzunika hata sasa kwa sababu ya moja jambo fulani au lingine, Inawezekana lolote limekupata, umejaa huzuni. Yesu alikuja kuchukua huzuni zetu. Huzuni zetu, anasema hivi, lakini tulidhania kwamba amepigwa. Watu walipokuwa wanapigwa Yesu walidhania amepigwa kwa matatizo yake, kwa ukaidi labda wake Yesu. Yesu hakuwa mkaidi. Watu wanasema amepigwa, na kukataliwa na Mungu. Lakini maandiko yanasemaje? Alipigwa kwa ajili yetu. Endelea kusoma. Lakini tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Unaona? Alichubuliwa kwa nini? Kwa maovu yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Yesu alipokuwa anasulubiwa, alitanguliwa kuteswa kwa kupigwa, kutemewa mate. Alikamatwa jioni, usiku kucha alizungushwa huku na huku, akiadhibiwa, akiteswa, akipigwa, akitemewa mate, akikanyagwa kanyagwa, akipigwa marungu, akisukumwa anaanguka ovyo usiku kucha. Kukacha aliendelea, anapelekwa hapa kwa mahakimu, kwa wakuu wa madini, kwa wakuu wa falme wa dunia. Wakishawishika lazima uawe Yesu. Lakini maandiko yanasema alipigwa kwa ajili ya maovu yetu, kwa adhabu ya amani yetu, amani tuliyoikosa miaka mingi, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba watu walifikia mwisho wakakata tamaa, kila mmoja kwa hana amani, hakuna aliyemsaidia mwingine, kwa sababu hakuna aliyekuwa na uwezo juu ya yale yanampata, kwa sababu kila mmoja alikuwa chini ya himaya ya Ibilisi, Shetani. Sasa Yesu, ili tupokee amani iliyopotea, alipigwa, aliadhibiwa kuilipia amani hiyo ipatikane kwako, ipatikane kwangu, na hiyo tuipate kwa kumwamini, kwa kukubali kazi yake ya kifo chake aliyoijia kuitekeleza, ambayo sisi tusingeweza hata mmoja wapo, lakini yeye alikuja aitekeleze katika mwili wake. Ndio maana ya kuteswa, kupigwa, kudharauliwa, kuvuliwa nguo, kubaki aibu tupu. Na hiyo kwa nini ndio ilivyompasa mwovu katika jamii ya nyakati zile, kwamba mwovu aadhibiwe, adhalilishwe, afanyiwe chochote mpaka mwisho, na wengi wanakufa. Kwa Yesu alipigwa. Maandiko yanasema na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Tuliponywa magonjwa yote. Una magonjwa gani leo? Kwa sababu watu walijaa magonjwa. Watu walikuwa na vifua vikuu, vilema, vipofu, viziwi, vichaa, mapepo, mashetani, mizimu, magovu ya magiza ya kutisha yalikuwa juu ya watu. Watu walikuwa na hali mbaya, hakuna matibabu yaliyomudu ile nguvu ya shetani ndani ya miili ya watu. Hiyo ndio Yesu alikuja akachukua magonjwa yetu yote, akatwikwa juu yake, huzuni zote, uharibifu wote, kila aina ya gonjwa, hata ugonjwa unaokusumbua Yesu aliuchukua. Nguvu yoyote ya kishetani na kutesa, Yesu alikuja kuishughulikia. Tumesoma hapa maandiko katika kile kitabu cha Mathayo sura 4. Naweza kurudia pale. Anasema hivi, mstari wa 23, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, yani makanisa, na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponywa ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kuponya. Yesu ni mponyaji. Alipigwa atoe uponyaji. Alipokuwa anapigwa Yesu, damu zinaruka huko. Anapasuliwa mtu mwili wake kwa miboko, mijeredi, damu inaruka. Alikuwa anatoa uhai kwa dunia, ili kila yoyote atakayemwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zake na kuziacha kabisa, huruma za Mungu zishuke juu yake, awe na haki ya kuponywa magonjwa au ugonjwa wowote alionao. Una ugonjwa gani leo? Yesu yupo, anaweza kutenda leo ukiamini. Nitaomba mwisho nikijua kabisa kwamba utaponywa tu, maana Yesu ni mponyaji. Ameniamuru kuombea wagonjwa, na napoomba naona wakiponywa, wakifunguliwa vifungo, naona wakiwekwa huru, wakifunguliwa. Juzi juzi nimeenda tu Mpanda huko, umati wa watu walikusanyika, watu wa aina mbalimbali, hesabu isiyohesabika, lakini niona Yesu akiwaponya, akiwafungua vifungo vyao, maana Yesu amejaa huruma. Anataka ufunguliwe tabu ulionayo ya magonjwa. Una magonjwa gani? Labda ni kiuno kinakuuma, au miguu, au mifupa, au kichwa, au tumbo, haujapata mzazi. Vyote Yesu alimaliza. Maandiko yanasema kuponya magonjwa yote, wakamleta wote waliokuwa hawawezi, wote. Hebu mletee Yesu tabu zako jioni leo, anaweza kukuponya sasa. Yeye ni mponyaji. Nizungumzeje? Huo ndio ukweli. Utashuhudia, utakuwa shahidi wa uponyaji. Mimi ni shahidi, nimeona Yesu akiniponya nyakati mbalimbali, kwa sababu kazi yake ni kuponya. Ukiamini anaponya, ukiwa tayari anaponya, ukikubali kuweka mbali maovu yako, ukamwambia Bwana Yesu, nimechoka na tabu hizi, nifungue. Yesu anakufungua, anakuweka huru mbali na kuonewa. Yeye ni tabibu, ni mponyaji, anafanya wafunguliwe. Una shida gani? Lete kwa Yesu. Una tabu gani? Una ndugu gani anasumbuka? Una shida gani? Hakuna isiwezekana kwa Yesu, yote yanawezekana. Wote waliompelekea Yesu walioponya, wote aliwaponya. Hakuna hata mmoja aliyekwenda kwa Yesu akarudi na ugonjwa, hayuko. Wote walirudi wamefunguliwa tabu zao. Nikupe andiko lingine katika Zaburi ya 103. Mungu juu anatumia hata neno lake, lakini pia watuma watu wake, watumishi wake wahubiri, ili watu wafunguliwe tabu zao. Maandiko yanasema hivi, kitu cha kwanza, ukishatubu dhambi zako kabisa, una haki ya kuponywa ugonjwa wowote ulio nao, kwa sababu asili ya magonjwa na tabu tulizo nazo ni dhambi. Ndio maana dhambi ikishamiri katika jamii, lazima mtazamie mateso na kila jambo kuharibika. Hata mngejaribu kulitengeneza linaharibika. Ndio maana leo duniani ni uharibifu tu mtupu. Uaminifu umepotea, haki inapotea. Kwa nini? Dhambi. Kwa dhambi ikiruhusiwa, Ibilisi anavuruga jamii, anavuruga, anavuruga, anachanganya maisha, nchi inapigwa kwa laana. Na ndio maana tunatamani kuona jamii ikibadilika, mataifa yakibadilika, wafalme wakibadilika, jamii ikigeuka, kila mmoja akitambua yuko Mungu, hataki dhambi, na kila mmoja amkimbilie Yesu na kutubu dhambi zake bila kuangalia yeye ni nani. Mungu anakuita na wewe utubu dhambi zako, maana vinginevyo utaangamia. Wewe si mtu, ni mwanadamu kama mtu mwingine yeyote. Tofauti yako ni pale tu utapatana na Yesu, utakuwa mtu wa kipekee, mtu aliye na Yesu ndani ya moyo wake, mtu aliyebadilishwa, aliyepewa maisha mapya, dhambi imeondolewa. Hiyo tu. Dhambi ni lazima itoke kwako, lazima acha, wache dhambi, utake usitake, hiyo ndio salama yako, hakuna salama nyingine. Nimekuambia kwamba hii ndio ajenda kubwa ya Yesu, na Mungu anashughulika na dhambi duniani leo. Watu watoke dhambini, hakuna kitu kingine. Mnasali, unaenda mahali pa kusali popote pa ibada, lengo ni nini? Watu wache maovu. Na ukikuta uache maovu, lazima ujiulize, kusali kwangu kuna faida gani? Kwa sababu kusudi la kusali, maana yake tukasali tuache madhambi, tukasali tukatubu madhambi, alafu tuache, tuanze kuishi maisha ya Mungu. Ndio kusudi la kusali, hakuna zaidi hapo. Kwani kuna kusali? Kutubu dhambi ziondoke, alafu uwe tayari kwenda mbinguni. Lakini vinginevyo unapoteza muda, unapoteza muda. Na ukikuta tu maisha yako unasali, lakini maisha yako ni ya dhambi, unapoteza muda. Ndio maana kwambia wokovu ni lazima.
Kama vile kifo ni lazima, utakufa tu, na wokovu lazima. Ukitaka kwenda kwa Mungu, wokovu ni lazima. Bila hivyo hakuna kwenda kwa Mungu, ni kwenda kwa shetani tu. Hakuna. Utafurahia maisha hapa, labda we ni nani ni nani ni nani na una nini na nini, utafurahia kwa muda, lakini siku na saa ikitokea, ndipo utakapoomboleza bila, utajiona kama ni takataka na utajilaumu, kwa nini kwa mjinga kiasi hiki? Sikumjua Muumba, na kwa nini sikusikiliza Injili, habari njema ya wokovu? Maana ilihubiriwa hadharani bila pesa. Acha wala wanatoza pesa watu hawa ni watafuta chakula tu, kujaza matumbo yao, hawana uchungu na roho ya mtu. Ndio maana watakupelekesha wakudai mafedha kwenye hiki na kile na kile na kile, kwa sababu ni wafanya biashara. Lakini mhubiri wa Injili hata kudai chochote kwa wokovu, hata kudai. Maana Injili ni bure, ilinunuliwa kwa damu ya Yesu msalabani. Uponyaji ni bure, ulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Hujasoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 na 8? Utakwambia mmepata bure, toweni bure. Hakuna yeyote aliyepata wokovu wala uzima. Hakuna aliye na uzima wa kumpa mtu mwingine kwa fedha. Hiyo ni roho chafu, ni upepo. Acha kutoza watu, kutumia mbinu kufanya biashara ya vitu ili uponye watu. Ole wako, hukumu yako inatisha, hutakwepa wewe. Acha kwa jina la Yesu na kuamuru, hubiri injili ya kweli bure aliyoamrisha Yesu Kristo peke yake. Wewe huna mbingu ya kupeleka watu, unauza nini vitu vile vyetu? Utatupwa motoni. Kifo chako hakitofautiana na shetani. Bwana akusaidie, uache kutoza watu kwa kutumia vitu ili wapokee uzima, wapokee afya miili yao. Acha. Mungu aseme na wewe, ugeuke, utupe imani hiyo chafu, imani ya shetani. Mwanzilishi ni Ibilisi, mizimu kutoka kuzimu. Wakuu wa giza ndio wenye imani hizo za kuuza uponyaji, kuuza, kutoza watu. Hiyo ni imani kutoka kuzimu na itakupeleka kuzimu, kwa sababu asili yako ni kuzimu. Ndugu yangu, funguka macho, acha kwenda kwa kulipa vitu. Yesu alishalipa kwa ajili ya uponyaji wako. Anasema, sikia mstari wa 3, Zaburi 103, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, aujaza ujana wako aurejezwa, ukarejezwa kama tai. Huo ndio uponyaji wa Yesu. Alilipa deni lote. Kwa kupigwa kwake tuliponywa. Maana yake nini? Maana yake malipo ya uponyaji Yesu alishalipa. Kinachotakiwa kwako ni kuamini kwamba Yesu Kristo, nami nihesabie rehema juu ya kifo chako, kuzikwa kwako, kufufuka kwako, na mimi nakubali, naamini kwamba ulinifia mimi, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi hizi, alafu unisamehe, na ukinisamehe niponye ugonjwa huu. Hii itakuwa rahisi tu kwa Yesu, rahisi kabisa. Yesu alilipa bure. Moyo wako umejaa huruma na rehema nyingi, kwa sababu wewe uliumbwa kwa mfano wake. Shetani hakuumba mtu hata mmoja. Ye maandiko yanasema ni mwizi na mnyang'anyi. Kazi yake ni kunyang'anya amani yako, ndio maana huna amani. Kunyang'anya furaha yako, ndio maana huna furaha. Unaweza kuwa na amani ya kidunia, lakini amani ya moyo wako nani anajua? Huna. Kwa nini? Anayevuruga moyo wako ni Ibilisi. Hakuna yeyote awezaye kumweza shetani, hata ungetumia nini. Anawezwa na Yesu tu. Na imani yako kwa Yesu na kutubu kikamilifu, una shetani anayeyuka, anatoweka, anakosa makao, kwa sababu unamkana, unamkataa. Mwambie shetani, kukataa na madhambi yako yote sikutaki. Naenda kwa Yesu aliyenifia, aliyeniumba.
Unapofanya maamuzi kama hayo, Yesu anakuja ghafla na alitupa shetani huko nje, anaingilia kata na kama kwenye moyo wako, anaanza kukuongoza. Ndio maana maandiko yanasema wale wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho ya ukombozi, wanaongozwa na roho ya ukombozi ya Mungu kutoka mbinguni. Tunaokolewa kwa roho ya Mungu, roho ya ukombozi, roho ya Yesu Kristo. Tunasafishwa, tunafanywa mali ya Mungu. Hiyo ndio ikusafishe jioni leo. Uamini na Yesu aingie kwako. Nitakuombea utaona. Nimeona watu leo wako kwa wengi, kwa maelfu wanakuja kwa Yesu. Kwa nini? Wakati wa mwisho usiendelee kujidanganya. Ibilisi katika nyakati za mwisho ataendelea kutumia mbinu nyingi kudanganya, mbinu nyingi. Atatumia vishawishi mbalimbali, atatumia nasa mbalimbali, atatumia fedha, atatumia heshima, atatumia vyeo, ili kwamba fedha ukipata na atafikiri kwamba wewe ndio kama umeokoka, au ukiwa na cheo basi uridhike na cheo na mwisho ukatae hata kuokoka. Ninyi wenye vyeo ole wenu, maana vyeo vinawasababisha kwamba mjisikie mimi, wasikie nami nimeokoka, si nitaonekana vile. Ole wako. Yesu anasema wote watakaonionea aibu mbele za wanadamu nitaonea aibu mbele za malaika wangu. Chagua kuonewa aibu na watu wa leo ambao ni wanakufa kama wewe, au kuonewa aibu na malaika wa mbinguni watakatifu wa Mungu. Chagua. Leo ni siku ya wokovu. Fanya maamuzi ndugu yangu. Kwa nini upotee katika ulimwengu wa dhambi? Leo Mungu anakuita. Geuka, mwamini Yesu Kristo. Nami nitakuombea ili Yesu akusamehe, na nitakuombea magonjwa yote yayeyuke. Na sasa funika macho nikuombee. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaamini. Natubu dhambi zangu zote, sizitaki tena, na kugeukia Yesu Kristo. Unisamehe, uniokoe, unibadilishe, unifanye kuwa kiumbe kipya. Nimekubali kwa moyo wangu wote, sitatenda dhambi tena. Nipe uwezo wa kushinda dhambi na nguvu za shetani. Kwa jina la Yesu, shetani nimekukataa, nimempata Yesu ni mwokozi wangu. Na sasa nakuombea juu ya magonjwa. Weka mkono pale panapokuuma. Mungu atashusha mkono wako pale pale ulipo, na shida yako yoyote anaenda kufungua katika jina la Yesu. Mamlaka za shetani, shetani uliweka mikono yako juu ya mwili wa ndugu huyu, hata pale panamuuma sasa, na kuamuru toka ndani pale, achia na kuapisha kwa jina la Yesu aliyeshinda. Mwache huyu ndugu, toka, achia, na vunja na ng'oa na haribu magonjwa yote, kansa, sukari, presha, vimba miguu, macho, kichwa, tumbo linalouma, mgongo, mifupa, misuli, aina zote za magonjwa, toka shetani, achia mara moja. Natangaza uzima juu ya mtu huyu. Funguka ndugu, pokea uzima. Wewe unayeharibu maisha yake, maisha yake yamekuwa magumu, achia na kuapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Acha biashara zake, kazi zake, ofisi yake, jamaa yake, watoto wake, mume wake, mke wake, watoto wake, wazazi wake. Acha shetani, toka na kuamuru kwa jina la Yesu. Ndugu, funguka, pokea muujiza wako. Yesu Kristo akuponya, uwe salama tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Tafuta mahali wanapohubiri injili ya kweli, usali hapo. Vinginevyo angalia kwenye runinga hapo, utaona simu yangu, nipigie, na kama uko karibu nitakuelekeza ambapo kanisa lipo. Mimi ni mchungaji, lakini pia ni askofu wa makanisa yote ya Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Naitwa Brown Mwakipesile. Mungu akubariki, tuonane tena siku nyingine. Amen.